Usalama wa kiafya kwa wanawake hasa wanapokuwa wajawazito inapotiliwa maanani na washikadau mbalimbali. Katibu wa kudumu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni amesema idadi ya kina mama wanaosaka huduma za afya wanapopata ujauzito imeongezeka na asilimia kubwa, akiwapongeza akina mama kwa hatua hiyo.
In the Kenya Demographic and Health Survey of 2022 report states that we have remarkable increase in terms of skilled birth attendants from 66% in 2014 to 89% in 2022. That means in 2014 we used to have 66% of women going to hospital, while 34% would maybe be attended at home by the women who help women to give birth. Therefore, this is a remarkable increase.
Akiongeza kuwa taifa lingali nyuma katika juhudi za kupunguza vifo vya kina mama au mtoto wakati wa kujifungua, akisema ipo haja ya mikakati zaidi kubuniwa ili kufanikisha hilo.
Despite this improvement, there is a setback because the maternal mortality ratio remains very high, with 2019 population having 355 deaths in 100,000. Remember, our global target for Kenya is 70 deaths per 100,000. The child mortality, while declining, it's still a critical, really critical issue, with under 5 mortalities at 41 deaths per 1,000 live births, and infant mortality at 32 deaths per 100 live births. So with these figures, you see that we need to know or to have the quality of care.
Naye mshauri wa masuala ya afya katika ofisi ya Rais kaunti ya Machakos Birono akisema serikali inatazamia kuinua viwango vya huduma katika hospitali, akiongeza kuwa wahudumu wa afya wa nyanjani wamepata mafunzo yanayofaa kwani afya ya wananchi ni muhimu.
It is important that the services provided are quality and is responsive to the healthcare needs of the population. When we see people avoid their nearest healthcare facility to go to a far facility, it is because of the quality of care. And that is what is being addressed in this important exercise, so that it is not just that there is a healthcare facility near you, but it is that the healthcare facility is giving quality care to the population. All these CHPs have undergone training, 14 modules of training, so that they know what to do, and not just training, but they are actually also equipped. They are able to access weight, they are able to check for pressure, able to check for blood glucose.
Isaac Musyoka, makala Undugu Afya.